Toa kwanza kauli kaka wa taifa. Kaka wa taifa ni nani? Baba wa taifa Mwalimu Nyerere ashakufa. Kaka wa taifa ni nani?
Ndugu yenu bwana Loalea Diamond Platnumz
Aliyetulea sisi mama yetu Kitoli huko. Diamond sasa hajatulea.
Wa Planta Media, na kutakie heri ya mwaka mpya. Na leo tupo na meneja Ding'ano wa Konde. Bwana, mambo vipi mzee?
Bana good.
Huru kabisa.
Kente.
Mwaka mpya umekutia wapi ndugu yangu?
Nyumbani tu nikutia wapi?
Umechelewa kuamka sana leo.
Niko na familia yangu tumetulia. Sasa niamke niende wapi? Wakati niko na familia.
Konde Gang kazi nyingi pale.
Kazi nazo na muda wake. Sio muda wote wa kazi. Yeye mnaweza mwenyewe anapiga show, kuna muda anatulia na lala. Unajua? Na anapata muda wa kula mambo yake. Sasa mimi ni nani? Bosi mwenyewe anapata muda wa kutulia. Mimi sikapuko tu. Na mimi nataka nipate muda wa kutulia.
Bwana kaka wa taifa jana naona amewakilisha na ametufungulia mwaka.
Toa kwanza kauli kaka wa taifa. Kaka wa taifa ni nani? Baba wa taifa Mwalimu Nyerere ashakufa. Kaka wa taifa ni nani?
Ndugu yenu bwana Loalea Diamond Platnumz.
Aliyetulea sisi mama yetu Kitoli huko. Diamond sasa hajatulea. Punguza makali kidogo ya maneno. Diamond hajatulea sisi. Diamond kalelewa na Sandra, sisi tumelelewa Chitoli. Kila mmoja amelelewa kimpango wake. Tumekutana tu kimjini mjini hapa maisha tu, unajua? Yeah, vitu kama hivyo.
Mlialikwa mkwenda
Tulialikwa na nani?
na Salamu siku.
Hatuwezi sisi kwenda uchafuni sisi. Nilishaongea hatuwezi kwenda nao sawa wale jamaa. Wameshaanzisha mbunge, mbunge liendelee mpaka mmoja anaondoka duniani hapa. Hatuwezi kuelewana, hatuwezi kwenda kokote. Hatuendi kuna show zao na sisi hatutaki waje kuna show zetu.
Si amesema ameisha. Mbona Salamu alikuja kwenye show yenu?
Nani amesema ameisha?
Salamu alisema hana beef tena na Harmonize.
Ana bifu? Ana bifu na mweka namba 10. Wakati mtoto wako Diamond hamna anachokifanya. Hapo maana yake una bifu kubwa. Yaani mmekaa kamati kuu tumweke namba 10 Harmonize. Namba 7 kwa Babu Tale tumweke Harmonize. Afu leo Harmonize anaandika vizuri, mwandishi mzuri, tunamwalika aje kwenye show zetu. Hivyo unaonekana akili wewe. Mimi yaani kwa kifupi Kipara anajishushia heshima siku hadi siku. Haitakiwi akae kimya. Sawa. Ili swala atakuwa amedhana Diamond mwenyewe. Ila Diamond ameona hapa kumtupia mzigo nani? Kipara. Nikamwambia Kipara, hebu mwalike huyo jamaa. Mbona Diamond akuchukua simu yake akaongea hivyo vitu? Au Diamond salika kwenye media mbona kuongea? Kwamba Harmonize namwalika kwenye show yangu. Kwa nini alimtuma Kipara?
Na alisema ETV ni kubwa bwana, kwa Harmonize lazima tu ile interview atakuwa ameangalia na habari zitamfikia na ndo mwaliko umetokea pale.
TV kubwa kwao, TV kubwa ipi? Mbona wanapenda kujiweka juu vitu ambavyo haviwezekani? TV kubwa iko wapi? Yaani Harmonize akae sebuleni angalia Wasafi, yeye amekuwa hana akili. Ameshakwambia ngoma ya mtu hawezi cheza. Anaangaliaje TV ya mtu? Eti jomba. Alafu sio kwa ubaya.
Ngoma zenu zinapigwa pale sana.
Wapi?
Wasafi.
Shobo zao. Shobo tu.
Je, kupeleka ngoma pale?
Si tupeleke ngoma pale? Kwanza Harmonize alishawaambia kama tumeshamalizana ngoma zangu sitaki zipigwe na radio yenu. Na mkipiga nataka hela. Alishaongea kitambo tu. Huwezi kulipia milioni 600 afu bado ngoma zangu upige wai. Maana yake wanataka kuboost radio yenu kupitia nyimbo zangu, si ndio maana yake? Kausha, kausha, fana mambo yako. Kama wanapiga shobo zao tu.
Anawapa promo Konde Gang.
Si atupi promo. Promo hivi Harmonize wa kumpa promo. Wao ndio wanatafuta promo kwetu. Hivi kweli wewe unaandaa event yako, una show yako, alafu mwisho wa siku unaambia Harmonize tunakualika. Wewe msanii mzuri, unaimba vizuri, wewe ni zao la Wasafi. Kwa hiyo leo ndio nakumbuka ile zao la Wasafi, si ndio? Wanapompiga mawe hapa katikati hawajui kama zao la Wasafi. Tena nakosea kusema wachafu. Wachafu. Hapa wanasema wanakosea. Wao waliongea kwamba hili ni zao letu. Tumelitoa wachafuni mpaka ameondoka. Mafanikio yake sisi tumechangia. Sasa kuna utofauti gani Harmonize alivyosema nimetoboa mbele ya Tale ndani ya Kipara na Tale, si ndio bana? Yaani Fela, Kipara, no Fela, Tale na Kipara.
Na Asake Tandale.
Na Asake wa Tandale. Alikosea nini pale Harmonize? Kwa sababu ukiangalia mafanikio yote aliyopata Harmonize, nusu ya mafanikio ya Harmonize, si ndio bana? Nguvu kubwa imetoka Wasafi. Leo wanaanza kukubali kwamba mwandishi mzuri, zao la Wasafi, tunamkubali. Anaandika vizuri, ana mashairi mazuri. Wale wana akili wale. Wao kuwasikiliza, wako makini kweli?
Hata Diamond ya kipindi anafungua tawi la Wasafi kule Zanzibar akasema huku Zanzibar tunataka tuwatoa kina Harmonize wengi. Hii alikuwa anamaanisha nini hiyo kauli wa kina Harmonize wengi?
Kwanza katika sehemu ambayo Harmonize akubaliki, katika sehemu ambayo Diamond akubaliki, huko na wakutaja hapa sasa hivi. Hawamuelewi kabisa. Kule unamuelewa Makonde. Hiyo haifichiki. Na mwenyewe anajua swala hilo. Kwamba Zanzibar hawamkubali kutokana na tabia zake za ajabu ajabu. Hasapoti vijana. Sawa? Katika msanii ambaye anashindwa kusapoti vijana Diamond.
Anaamini kila kijana atakayemsupport atakuja kumpita yeye. Kila kijana atakayemsupport atakuwa kama Harmonize. Huo ni ujinga. Huo ni utaila huo. Wewe support vizazi.
Ila Zuchu kule nyumbani ujue.
Wapi?
Zuchu kule Zanzibar.
Sema Zuchu. Hapa tunamzungumzia Mwambino.
Anamkubali kwa sababu ya Zuchu.
Mahusiano ambayo Wazanzibar waelewi ya Zuchu na Diamond. Wewe unafahamu swala hilo? Baba, kule wao wanamjua Mungu tu, sio upuuzi. Umeelewa baba? Sasa nani anaweza kumkubali Zuchu kwa upumbavu wanaofanya hapa?
Ni vipaji.
Yaani wale Waislamu wanamkubali vipi Zuchu kwa ujinga anaofanya? Unajua mapenzi yana staili nyingi, lakini sio mapenzi ambayo wanaleta. Unawajenga nini kizazi kipya? Yes, kioo cha jamii. Kama mmekaa mmepakatana mnanyonyana hivi, au sio bana? Mama anaona, baba anaona, na sisi tunaona, Wazanzibari wanaona. Sisi unatufundisha nini? Oh, shamwona Harmonize na Kajala, japo kwamba alikuwa mpenzi wake, wanafanya vitu vya ajabu. Wametoka asubuhi, wako gym, hapo kuna, yaani kuna mandhari fulani wanafanyaga. Sio kupakatana hivyo wananyonyana kabisa. Ah, no. Haya sio mapenzi, huo ni upumbavu. Alafu mwanamke mwenyewe Zuchu ana akili yule. Kwa hiyo wanatakiwa watulie, wapunguze mshono wao. Sawa? Wafanye mambo yao kimpango wao. Mambo ya Harmonize wamwachie Harmonize peke yake. Mambo sijui njoo kwenye show, sijui tunakukubali, sasa tutaki hivyo vitu. Kwanza sisi labda niongee kitu kimoja. Sisi waga hatuwakubali hata siku moja. Labda niwaambie hicho. Hatumkubali Diamond, hatumkubali Tale, hatumkubali Fela, hatumkubali Kipala. Hawa ni wanafiki wakubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Hawa ndio wanaofanya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi wawe watatu tu kwenye tasnia ya muziki. Hamna wasanii wengine. Nikukumbushe kitu. Wakati wanatoka wale kabla ya P Square, wale jamaa nani wanaitwa? Bla nani? Nani? Bla nini? Bla nani? Wanaitwa Blacket.
Bracket.
Diamond ashapiga nao collab wale jamaa.
Ngoma inaitwa Live.
Yes. Unawapata wale jamaa? Wale jamaa ndio remote wa muziki wa Nigeria. Nana anabisha. Wakaja P Square. Nana anabisha. Akina Wizzy. Nana anabisha. Akina Davido ambao wanasikika duniani. Wapo wasanii wengi lakini wengine wako kimya pale pale ndani. Tunazungumza hawa wasanii ambao wanazungumziwa dunia. Blacket, wakaja P Square. Akaja Wizkid. Akaja Davido. Sawa? Katikati hapa kaja wasanii fulani hivi. Alivyotoka Davido, si ndio bana, na Wizkid, hapa katikati hapa amekuja Burna Boy. Analisumbua dunia. Burna Boy sasa hivi level zingine. Wamemweka Asake, wanamtengenezea mazingira. Sijui unanielewa sijui. Sijui unanielewa ninavyokuambia hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo toka huo mwaka unaokuambia hapa mpaka sasa hivi wametoa vizazi na vizazi ambavyo kila dunia vinasikiliza. Na wakaenda kupiga show mtu kibao. Akina Lema hao, sio juzi tu hapo. Akina Ruge sijui Raga sijui Ruge nani Raga yo Raga sijui Ruge sijui nani Raga sijui. Yule jamaa anaimba nyimbo mzuri na kijicho kimoja fulani hivi. Sio unaelewa?
Nakuelewa vizuri. Jana tumeona H Baba yeye amefunga mwaka na Harmonize katika red carpet, amemchana sana Harmonize. Show yake ilikuwa imevuruga, imekuwa show mbovu na hajafika katika pale Ramada jana. Na show ya Ramada wanasema jana iliwaka sana. H Mambo
Sijakuelewa swali lako. Harmonize,
amefunga mwaka na Harmonize.
Diamond amefunga mwaka na Harmonize. Alikuwa naye wapi?
Amemchana sana jana. Yaani topic zote amemwongelea.
Sasa hiyo si chawa. Umeelewa sijui? Huyo anakula lazima ongee ndo anakula. Sawa? Tofauti na Baba Levo na Mwijaku. Yeye anapiga kelele wenzake kwa Istanbul anakula maisha. Dubai anakula maisha. Sawa? Yeye anafunga mwaka na muongelea Harmonize. Wakati Kipara na Diamond walimwalika kwenye show, ana akili huyo.
Amesisitiza bwana Harmonize alipe hela zake.
Hela gani anadai? Eti mama hela gani?
Si zile za ngoma ya collab na nani walifanya na Mkombo.
Juzi kati kuna mwandishi mmoja amenipigia simu, napita hapa H Baba amenivuta hapa, nataka niongee naye. Yaani H Baba anavuta waandishi sasa kuongea nao. Sio mwandishi kumtafuta mtu. H Baba akimwona mwandishi anapita anamvuta, babu, una kamera hapo? Eh, nayo, hebu sogea hapo kidogo. Anaanza kuongea. Sasa wewe unapiga interview popote rafiki yangu. Fuata ofisini. Au sio bana? Kama una ofisi unapiga vipi interview polini au barabarani Kariakoo? Maana yake una ofisi wewe. Si ndio? Unapiga vipi kuna interview kuna gari, afu magari ya watu? Wewe ni dalali tu. Una ofisi? Waite waandishi ofisini kwako. Sawa? Washa kiyoyozi, waandishi nao wana enjoy, wanapigwa na jua, unaongea nao vizuri. Wewe mwandishi akipita umemvuta, njoo tuongee hapa. Harmonize yaani maana wewe kila mwandishi unamvuta ni Harmonize tu. Harmonize ana zuri. Mara mwisho amesema tusameane, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si ndio hiyo? Anamwambia Harmonize. Leo hii amefunga mwaka na Harmonize. Anamchafua, si ndio? Tusimuongelee Taila huyo, tuongelee vitu vingine.
Bwana, jana show ya kufungia mwaka ambayo imepewa promo kubwa sana katika social medias. Tumepita katika mji wa Instagram kule wanasema show imebuma. Wa Makonde nyinyi mnalichukuliaje hili?
Tumeshapeleka watu wetu pale. Fanya show isibume. Sisi tunapenda kwanza. Yaani mimi nafurahi, haswa mimi. Na enjoy kinyama. Show ienda sawa. Watu wameingia pale washalewa mabange mabange yao. Watu wameingia pale wa laki laki wa laki mbili hamna. Show kwa kifupi, unajua Diamond anapenda kuforce vitu vya kipumbavu. Sawa. Hapa anaweza kapiga show yake tarehe 25. Yeye kilichofanya Ramada nini? Ramada umpeleke nani? Sikukuu ya mwaka mpya ukaue watu. Sikukuu ya mwaka mpya kila mmoja anakaa nyumbani na familia babu. Yule mwenzake alipiga Christmas. Na Christmas ni sikukuu ya Wakristo. Si ndio? Wakristo wanapenda bata. Wanapenda kushow love kwa watu tofauti tofauti. Ndio maana Dogo Janja alitusua. Mwaka mpya watu wamepumzika na familia, wanaogopa kupigwa visu na mapanga barabarani. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Oya.
Diamond mtu mkubwa bwana, kwa alikuwa na fan base kubwa, alikuwa anategemea watu watajaa.
Diamond mtu mkubwa kwenye mapenzi, sio mtu mkubwa kwenye mziki. Mziki sasa hivi kasha feli. Hilo lazima atambue na lazima ajue. Sasa amekifanya nini pale jana? Umeita wasanii sijui akina Bushoke, sijui akina nani, akina nani, akina nani. I said too much. Tumuombe Mungu, lakini labda huu mwaka anaweza akafanya vizuri. Huyu sina 23. Tena mwaka huu ndio ugawanyike, sijui atafanya nini sijui.
Show imeisha asubuhi.
Na 2022 ni mwaka ambao unagawanyika. Huu mwaka ugawanyiki, lazima ibakie moja. Sijui itakuwaje tena hapo. 2022 ni mwaka ambao unagawanyika kwa 4, kwa 2, kwa 6, kwa 10, kwa 8. Inagawanyika na ibaki chochote kile. Harmonize kafanya maajabu. Huu mwaka ndio mwaka wetu zaidi. Sina baki. Sasa anaobakia ipo Konde Gang. Kwa hiyo watu waache wafanye mambo yao kiustaarabu, wakifanya event zao, wakifanya show zao, wasimgusie Harmonize. Sawa, tunajua soko la Harmonize. Sawa, basi mzungumzieni kwa mazuri kama mnataka hivyo.
Anasema kulikuwa na ndege zake pamoja na helikopta ambazo zimekwamishwa na madalali, lakini za ndani kabisa wanasema wale madalali bwana wamefuatwa na upande wa pili ambao ni Konde Gang, wakaamua kukwamisha zile ndege pamoja na helikopta ambazo zilibidi ziingie nchini, ili hali wao washalipia kila kitu, mamilioni ya pesa.
Mr. T ndo alimzungumzia jana, amemfelisha. Sasa Harmonize anakujaje?
Amesema nyie ndo mpige chokochoko sababu walikuwa madalali wazuri tu, ndio maana yeye aliwafuata.
Nikwambie kitu. Unavyonunua gari, unavyonunua ndege, dalali husiki. Ukienda pale yadi, bana Diki, nataka hii hali ya kuna dalali pale. Sawa, milioni 35 kwa chwa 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 ndi unapewa na nani wako unatimka. Haina mbambamba. Baba, ndege sio kama matako, kila mtu anamiliki. Sawa. Wewe ukihitaji ndege una book. Wapi hapo? China, China, nataka jeti ya watu 6. Kiasi gani? Utaambiwa dola kadhaa. Sawa, malipo yanapitia vipi? Ingiza kwenye akaunti nusu, mzigo ukifika kwenu unamalizia. Biashara imeisha. Sasa yeye sijui Mr. T anambebesha mzigo wa lawama, au sio? Kwamba yeye ndo ameharibu haribu hii mipango. Mr. T yeye ndo anatoa pesa kununua ndege. Mr. T anatoa pesa kununua jet. Mr. T kwanza ni nani sisi? Mr. T huyu sikazi hapa amemwangushia tu jumba bovu. Kuna mzungu anaitwa Mr. T.
Peleka hadi mahakamani.
Mahakama ipi?
Anasema kesi iko mahakamani na wanasheria kama wote ameshaandaa tayari.
Mahakama gani? Kusema amemdhulumu? Baba, ukinunua ndege udhulumiwe. Lipa mkwanja upewe hela, biashara imeisha. Lipa mkwanja upewe ndege, lipa mkwanja upewe gari, lipa mkwanja upewe pikipiki, lipa mkwanja upewe bajaji. Zile vitu havina mbambamba.
Amesema walimpigia simu hadi Bashungwa waziri.
Bashungwa amsikilize Taila wakati anafeki maisha. Ndege umeanza kuongea kwa masuala ya ndege leo hapa. Haya, na Rayvanny alivyoposti kwamba atakununua ndege na yeye, Mr. T akazingua. Hawa waongo, hela hawana. Wewe hivi, wewe unafikiri ndege kama macho au kama nywele, ukinyoa zinaota? Si ndio? Kwa sababu walikuwa na jambo lao, wakaanza kuongea vitu kibao, mara sijui TRA, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini, vitu kibao kibao ndugu yangu. Sasa haya, okay. TRA ndio amekwamisha ndege yako.
Amekata hadi hela za mshahara kwenye akaunti.
Lazima wakati tunalipa kodi.
Hela za mshahara za Wasafi Media wote watangazaji.
Kodi nchi yetu ukilipa kodi ndio maisha yanaendelea. Sasa watu wasichukue kodi kwa sababu mko kwa Diamond. Kuna wafanyabiashara wakubwa hapa wanachukua kodi. Wewe nani?
Anasema hela zilikatwa hadi katika akaunti zake binafsi. Kwa hiyo ina maana akaunti ya Wasafi Media ilishindwa kuwa na milioni 800 mpaka ikaenda kukatwa katika hela akaunti ya Diamond Platnumz.
Kwani Yes ndio anasema mwenye radio? Yes ndio mwenye TV? Watu wanapangua. Hata ikiwa kwenye simu watu wanachukua. Kwanza alipe mishahara wafanyakazi wake. Pili alipe kodi kwa wakati. Kama ulipi kodi kwa wakati, taasisi kubwa kama pale lazima ukufuate. Sawa? Si unanielewa?
Kuelewa. Yaani watu komenti zao mtandaoni kwamba kama Diamond ananunua gari la bilioni 2, kwa nini kwenye akaunti yake ishindwe kuwa milioni 800 mpaka nalalamika hivi?
Ndio ujue huyu muongo na hana hela, wanafeki maisha. Umeuliza swali hapo na umepata jibu. Kwa nini watu yeye kama akaunti yake na B kadhaa, anasema na B 11, B 11 sijui B 12, una akili wewe. Wakati msanii maarufu wa Uturuki, muigizaji mkubwa wa Uturuki ndo ana hizo B 12 kuna maisha yake yote na ana degree kibao. Umeelewa sijui? Amesoma vyuo vya ajabu ajabu ndo ana B 12. Kwa muziki upi hapa? Huu kamata kamata. Unyambie una B 12. Wafanye maisha yao kama Watanzania, wasifeki maisha ya Nigeria. Wale jamaa wako bado, wale jamaa wako mbali. Hatuwawezi. Sijui umeelewa? Wale wamepiga hatua. Baba ana hela, mama ana hela. Hata akisema leo hii mimi nanunua lori ananunua. Anachukua lake kidogo, anachukua kwa baba, anachukua kwa mama, anaenda kununua. Davido mama ana hela, baba ana hela. Sawa bana. Mama sijui nani, sijui baba chifu, sijui mama sijui nani sijui. Yaani akikohoa tu ananunuliwa jeti. Wewe Sanda atakununulia jeti wakati Sanda ataka gari kutoka kwako. Kwa hiyo tusifeki maisha, tuishi maisha yetu ya hapa hapa Tanzania. Ulichokuwa nacho Mondi tunajua una hela hapa kwa Tanzania. Inatosha.
Babake Uncle Shamte ana kampuni ya kutengeneza maswimming pool.
Yule mganga bana ana kampuni gani? Uncle Shamte si mganga yule wa kienyeji, nani asiyofahamu swala hilo? Ana kampuni wapi? Yule mganga na amekuja kwa Sanda pale kuchuma tu. Ana nini yule mwanaume? Kwa nani asiyofahamu? Wewe subiri tuona mengi huu mwaka.
Sasa kama mganga mbona alishindwa kumzuia mwanae? Nasikia wa Makonde mlimpiga bomu siku ile bwana tarehe 25. Nataka kuchezea show yenu nasikia.
Maana gani? Nani?
Diamond Platnumz anataka kuchezea show yenu, nasikia mkamtekenya kidogo akalazwa.
Sasa Makonde unawachokoza kivipi? Wewe unajitakia maneno? Wewe mchokoze Makonde kasika nini kinachoendelea?
Mkamrudishia.
Yes anacheza, yes anachokonoa chokonoa. Alipoweka mkono kapigwa shoti. Hospitali. Na unaumwa nini? Wewe kama mchawi watu wachawi. Wewe kama unaroga watu wanaroga. Wewe kama unakesha watu hawalali. Ngoma draw. Tuko naye huyo. Show kwa show, man to man. Mpaka ajue alichokifanya sio kitu kizuri kwa Makonde. Haya maisha tu bana. Yeye ametoka Mr. Misifa kuna maji afanywa mambo. Mr. Misifa bado kumwandalia chawa. Kuna pesa kibao ameacha kwa Mr. Misifa, bali msamehe.
Kaibumisha show yake jana.
Atajua yeye. Na walivyomzungumzia Harmonize ndio walipofeli pale. Yaani bora ungekaa kimya. Chombo cha dola TRA inakunyanyapaa wewe, inakunyanyasa wewe, wakufilisi wewe nani? Yaani wewe nani? Una nini kwanza? Radio sio ya kwako, TV sio ya kwako, au utafilisiwa na nini?
Hawaipendi Wasafi wanasema.
Hawaipendi Wasafi kwa sababu sio ya kwako.
Mara inakatwa hela, mara inafungiwa.
Mwenye Wasafi mwenyewe analipa kodi na kila kitu. Wewe balozi tu unapiga kelele ili upate kiki, ili ujaze watu la mada, watu hamna. Si ndio? Unamwaminisha Zuchu aongee vitu vya kimbavu. Kesho na kesho kutwa ukimpiga chini, sura yake itaweka wapi? Eh? Wacha ujinga, wafanye kazi bana. Mapenzi yapo tu. Tumeshajua wapenzi. Kwa nini? Zuchu anaongea vitu, anaongea maneno makali kama ajui kesho na kesho kutwa haya mapenzi tu. Utapigwa chini hapa na wabongo unawajuaga. Sio atakimbilia wapi yule mtoto? Yeye ndio maisha ya Diamond, yeye ajui. Ya kufake maisha.
Ndio na Mama Sandra yule.
Anapenda na Mama Sandra. Mama Sandra anaompenda ni Wema Sepetu tu katika wanawake wote wa Diamond mpaka kesho. Chukua hiyo. Sandra anampenda Wema mpaka kesho. Ndio mwanamke anayemthamini na ndio mwanamke anayejua amempeleka mwanangu juu Wema. Amemfundisha Kiingereza mwanangu Wema. Hawa wengine hawa madanga wanapita pita. Ndio maana akizalisha timu, akizalisha timu, akizalisha timu. Wema siko papa ofisini kwake. Na kipindi chake anamuona muda wote. Ndio ilizi yake, ndio kila kitu. Hawa wengine hawa wanakuja kuja tu. Hawa kina Zuchu. Subiri tuone huu mwaka. Utaona mengi jamangu. Pale pale ndani.
Jana wamefanya mahaba bwana mbele ya Mama Dangote, mbele ya Khadija Kopa. Watoto wananyumbulikana tu jukwaani.
Mama shangingi wa huku, mama shangingi wa huku, utashangaa nini? Sandra mtoto mjini mama yake. Sandra ni mtoto mjini long time. Kariakoo hapo. Tutamwambia nini sasa? Hata upite ucha mwenzako anafurahia. Tukana mwenzako anafurahia. Ndio maisha ambayo ameingia kwenye mfumo wa mwanawe. Huyo mwingine huyo huko ndio unajua tena. Mara ya kwanza mtoto wake alikuwa shoga, kafa. Utaona shangaa nini? Sisi tuna enjoy tu maisha yao.
Ila bomu tutavowakuta hapo, tuko wote hapo. Lakini mimi sijapenda mamake Zuchu anafurahia upumbavu unafanyika pale. Mama Sanda anafurahia. Tuendelee babu. Tuachie wenyewe na mapenzi yao. Mimi naona kama ni upumbavu tu, tukianza kuongea ongea sana hapa tutaongea vitu vingine vikali hapa, tutaanza kutafutana hapa kama kina Mr. Pimbi.
Mwaka 2023 umesema ni mwaka wenu bora kabisa. Wa Makonde mmejipangaje katika timu yenu kuhakikisha huu mwaka mnashikilia pale juu kabisa kwenye upepo na ubaridi?
Kama huu mwaka tu. Ule ubaridi wa kwetu na utaendelea kuwa wa kwetu. Mjomba akiamka asubuhi akikoa koa tu nyimbo ko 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 ko, yaani akikoa koa tu nyimbo inashika twende. Sasa huyu mtu akushindana naye. Ukimpa collab tu juu.
Ila mwaka huu kuna watu mmewaangusha kwenye show yenu, nasikia kuna watu mpaka sasa hivi wana deni. Watu walikuja kwenye show kwa ajili ya kumuona meneja mpya, lakini mpaka sasa hivi hola, mwaka umeisha. Wenyewe wanasema tokea mwaka jana hamjatambulisha meneja mpaka mwaka huu sasa ushaingia.
Meneja jembe ni jembe na chopa. Au mnaona mtaka. Hatujazi kunguni pale kama upande wa pili. Sisi tupo kikazi babu. Sawa?
Au anajulikana, simsema mtatambulisha mpya.
Anatambulishwa mwaka huu. Kutambulishwa atakao atambulishwa Kipara. Sawa? Kipara ametaka sifuri nyingi. Harmonize kapita hivi.
Hana hela.
Sio hana hela. Kama kule Diamond amemkataa, amwambia hiyo pesa siwezi kukulipa. Uje kuchukua kwetu. Sisi tumekuwa mataila au? Mpaka tarehe 25 mkataba wa Harmonize na Kipara wameshindwa kuelewana tarehe 23 kabla ya 25. Ndio maana Kipara akamind. Mimi si mimi nitafungua lebo, nimsaini yeye, sijui lebo imefanya hivi, lebo imefanya hivi, povu akitaka hela nyingi. Harmonize akamwambia yeye, nitakulipa pesa kama nikulipa na Diamond. Utaki? Pita hivi. Kwa alivyo na mipigwa chini upande fulani akarudi.
Kajirudisha.
Na lebo imekufa. Na tamsaini. Na hivi. Sasa tumeshindwa kuelewana. Sasa ukae pembeni. Kwa hiyo tu promo. Huyo huyo anakuja kutupangia listi. Namba 10 na namba 7. Huyo huyo anakuja kumwambia tunakualika kuja kwenye show. Tuje kuboost show uongo. Show imebuma. Mpuuzi mmoja.
Tutarajie msanii mpya Konde Gang 2023.
Wengi sana. Wa kike mmoja atasainiwa chini ya carpet, nitawatafuta. Msanii mmoja wa kike machachari sana hapa mchini hapa.
Maarufu tayari.
Anakuja kwa mbwembwe maarufu mkubwa na vibapo ameshaanza kutiatia DM pale. Anakupenda baby sijui nini sijui nini. Mtoto mdogo wazee wanataka kumuulia maisha yake. Tunamsainisha mwezi wa pili. Sikutajii jina. Maana mkae kwenda kwa Wasafi mkaanza kuongea vitu vya kijinga.
Bia kidogo.
Sio kweli. Mkono utakuwa uende kinywani.
Mbona Angela walianza kudodokeza kidogo? Unaogopa nini?
Angela kudokezwa. Harmonize yuko Nigeria, akatweet namtaka mwanamuziki wa kike nifanyie collab, ila simtaki star. Collab. Waona wakamtafuta Angela. Na Angela mpaka anapigwa collab, hakukuwa na mikataba kusainishwa.
Mbona kwenye cover?
Collab ilivyotoka, muziki ulivyopita, tumejalizisha, ndio tukatangaza. Ila man hatukutangaza. One hatukutangaza. Tumetangaza kutokana na mazingira yanavyoenda.
Show ya Diamond jana naona alipandisha watu wake wa zamani sana, na kati ya gumzo ambalo lilizuka hapo kati ni kumpandisha Hawa Nitarejea huko akiwa mjamzito, na cha ajabu kabisa akitaka mtoto wa yule Hawa aitwe Nasibu kama jina lake. Za chini kabisa akapeta watu kaanza kusema kwamba inawezekana akawa mtoto wa Diamond pia yule.
Mtoto wa Diamond yule wa kwanza wa Hawa asivunge. Wa kwanza ndo mtoto wake Hawa. Au mimba hii wala imuhusu. Angesema mtoto wa kwanza yule ndo wa kwangu, angeongea watu wangemuelewa. Na sisi tunajua mtoto wa kwanza ni wa kwake. Ukitoka kwa Zari, kwa Tanasha, kwa Mobeto, mtoto mwingine kwa Hawa alompandisha jana. Nani asiofahamu swala hilo?
Mwingine asikie yupo Kigoma, sio yupo Tanzania.
Yule ana watoto wengi tukitaka hivyo, kwa sababu yeye zipi yake haifungi.
Sasa mbona nyinyi watu wanasema hana kizazi na ni Makonde, hata wale Zuo wanasema sio kwake.
Makonde wana kizazi.
Watu wanasema bwana Harmonize hana kizazi bwana.
Baba, sisi tumefundishwa babu. Sisi tuna njia kibao ndugu yangu za kupata huko nguni. Sawa? Afisi kwetu kuna vitu tunachanjiwa toka tuko utotoni. Huwezi kutuzuru mpaka tunaingia kaburini.
Huwezi kuzuru mashine, huwezi kuzuru chochote kile. Sawa? Harmonize mashine inasimama na anazalisha. Ndio maana amemzalisha yule nani mdada. Sema alikuwa anaheshimu mapenzi ya Sara. Kwa sababu Sara wakati anaingia mikononi mwa Harmonize, tayari Harmonize kwa ameshafanyaje? Ameshatindinganya kule. Sawa? Kwa hiyo hakutaka kuharibu penzi lake kwa sababu ya hiki kitu. Ndio maana baadaye alipofikia hapa akaona bora amchukue mtoto awe naye. Ikiwa hapo unajua kufuza kwambie toka. Sara akaona kumbe tukapima DNA ya nini? Akaenda kupima kimya kimya mwenyewe. Sara kimya kimya. Akaambia mtoto wa Harmonize. Akataka waende wote. Sasa wewe umeenda kupima umejithibitisha kwa mtoto wa kwangu. Twende wote tukafanye nini? Kwa nini nikatea damu kwa sababu ya wewe? Na sisi wa Makonde hatuna kanuni ya kuzaa na wazungu. Cha kwanza, tumeshaambiwa usizae na mzungu wala Mwarabu. Hawa ni nuksi. Hasa ukishafanikiwa. Kwa namna hizo Sara alijue. Wewe ushaona mchezaji gani wa Kiafrika anazaa na mzungu? Marekani au Ulaya, Uingereza au Spain. Anajua mwisho wa siku kunatokea nini. Mambo kugaragana, hiki kibaki hapa hapa, mtoto anabaki Ulaya, wewe unarudi nyumbani, mwisho wa siku mnagawana mali. Nani asiyojua haya mambo? Tunajua kwamba sisi kanuni yetu tumeshaambiwa tusizae na mzungu wala Mwarabu. Utakula mjegeje utaondoka hivi.
Bwana.
Tutazaa na Mwafrika mwenzetu hapa hapa. Tutazaa na Makonde mwenzetu au watu wa kaskazini. Yaani TZE sio kuoa mzungu. Sio kuzaa mzungu. Ile ndoa ya Sara na Harmonize, ile ni ndoa migration. Ili mama aishi mjini hapa. Nani asiyofahamu? Ndio maana Sara akaja kwamba hii sio ndoa halisi. Unadai nini wewe? Pita hivi, unakumbuka wakati tunafungisha hii ndoa? Yuko wapi sasa hivi?
Sasa mbona Harmonize inasadikika anamuomba msamaha sana chini chini?
Tumuombe samahani Sara ya nini?
Nataka mrudiane. Warudiane.
Yaani Harmonize amrudie Sara?
Hey.
Sara sasa hivi kuna mahusiano. Sawa. Na Harmonize hana ndoto za kurudia na Sara hata siku moja.
Mbona
Angefanya hivyo kabla. Sawa. Angefanya hivyo kabla. Kwa hiyo hana muda na hana time. Ila kuna chombo hapo. Mtakiona. Ile chombo Afrika hii ila mashariki na kati. Kati ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Chukueni hii, nimewatajia tu hizo nchi.
Wa Rwanda watu tunamjua mjua, inawezekana ndio huyo huyo kama kaenda kumwomba tena msamaha na yeye.
Hizo tamaa zako.